Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu, lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri saba za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya kwanza. Injili ya Luka sura ya kwanza ina mistari 80. Katika mistari 80 hiyo kuna siri saba ambazo ni muhimu kwako na kwangu, ambazo ziliachiliwa ili tupate kujifunza kitu na kupata kuelewa jinsi siri za ufalme. Tutaanza na siri ya kwanza, mwanzo wa mtumishi wa Yesu Luka kuitwa na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho kuandika Injili ya Yesu. Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu. Nani huyu anazungumza? Luka mwenyewe. Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami. Nani huyo? Mwenyewe Luka anaongea. Kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofili mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale yaliyofundishwa. Nini tunachofundishwa hapa? Huyu Luka alikuwa ni msomi aliyeamua kutumia elimu yake kufanya utafiti kuhusu kuandika Injili ya Luka kama ilivyoandikwa kuhusu habari za Yesu Kristo. Ndivyo tunavyoshuhudia yeye mwenyewe amefanya utafiti na kutafuta simulizi za haya matukio jinsi yalivyofanyika toka mwanzo, akaandika. Na hiki kitabu tutakapokuwa tunaenda pamoja kimechambua kwa kina sana, tofauti na jinsi tulikotoka. Kwa mfano, Injili ya Marko imeandika mambo mazuri ndiyo, lakini imeandika kwa ufupi zaidi. Lakini huyu Luka ameandika kwa kina, kaenda in deep. Kwa hiyo yeye alifanya utafiti na akapata habari zingine ambazo zilikuwa bado zimeachwa. Ukumbuke matendo mengi aliyafanya Yesu Kristo yangeandikwa yote, hata Biblia isingetosha, lakini huyu kidogo naye aliongeza kuyafuatilia hata yale ambayo yalifupishwa. Kwa hiyo tunafundishwa hata sisi pamoja na kuwa na elimu zetu hizi, tutafute ukweli, tujifunze neno la Mungu kwa kutumia akili, maarifa, ujuzi, tuongee na Mungu kwa Roho Mtakatifu tupate kujua siri na kuwapelekea wenzetu ambao pengine bado wamefungwa fikra, ili wapate kuelewa kwa kina. Kwa mfano, Injili hii imeeleza kwa kina sana. Kadri tutakavyokuwa tunasoma utaona tu kuna mabadiliko utakayoyaona katika Injili ya Mathayo, Injili ya Luka imeenda in deep. Injili ya Marko imepiga sawa, lakini huya ameenda in deep kidogo kwa ajili ya kunifanya mimi nipate kuelewa. Pengine uliyekuwa unanifuatilia toka kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo tukaja kwenye Injili ya Marko, utakapokuwa umenifuatilia kwa mfululizo hapa aliyeandika huyo Luka, kuna kitu fulani tutapata mimi na wewe, na tutaongeza maarifa zaidi na kujua siri zaidi ya ufalme wa Mungu, jinsi Yesu Kristo alivyoachilia maneno yake ambayo ni hai mpaka sasa. Siri ya pili, malaika wa Mungu atoa habari ya kuzaliwa Yohana Mbatizaji. Luka 1 mstari wa 5 hadi 25. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Nani huyo? Zakaria. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba ya hekalu, nje ya hekalu. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Nani huyo? Zakaria aliyekuwa imeingia zamu kufukiza. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia, kwa sababu hakuzoea kuona kitu kama hicho, kilikuwa ni kigeni. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Huyo Yohana Mbatizaji aliyembatiza Yesu Kristo. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Nani huyo? Huyo Yohana atakayemzaa, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo. Nani huyo? Yohana Mbatizaji. Naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Nani huyo? Yohana Mbatizaji. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, kwa maana watanyenyekea na kutubu na kuacha njia mbaya. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Bwana nani anayezungumziwa hapo? Ni Yesu. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Kama jinsi alivyokuwa mkongwe Ibrahimu na Sara, jinsi walivyopata mtoto katika uzee wao. Nani huyo? Isaka. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Anaongea sasa malaika mwenyewe. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Malaika ameona huu ni ubishi mkubwa. Kwanza mtu amemkuta ambaye hajawahi kumuona, alitakiwa amini tu bila kuanza kuhoji hoji. Unaona, malaika akachukizwa, akampiga ububu, na ndivyo tunashuhudiwa. Na wale watu waliokuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni. Waliokuwa wakisali nje wakaanza kuangalia, huyu mbona amekaa sana? Alipotoka hali hawezi kusema, nao walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuwaashiria akakaa bubu. Nani huyo? Zekaria aliyekuwa ndani kufukiza uvumba. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Nani huyo? Zekaria aliye tayari ameshakuwa bubu kwa ubishi, kwa sababu malaika bishana naye. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba akatawa au akajitenga miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Tunafundishwa nini katika habari ya kuzaliwa kwake Yohana Mbatizaji kutoka mbinguni iliyoletwa na malaika huyu? Tunafundishwa tuwe na imani. Malaika ameonekana dhahiri kwanza akaogopa, lakini bado akahojiana naye maswali ya udadisi ambayo wakati mwingine ni kama kumchosha Mungu, maana yeye Mungu akitamka ametamka. Kwa hiyo alipaswa akubali na kusema amina, ndiyo, kwa sababu kwanza alikutwa mbele ya madhabahu. Madhabahu yenyewe ilikuwa inamshuhudia kwamba ni Mungu. Bado yule kijana alivyotokea katika umbile la umalaika, mavazi yake ya kustaajabisha, ilikuwa imetosha kusema ndiyo na kutikisa kichwa na kusema amina, kwa sababu alipoanza kujibu na kutoa hoja za uzee, Malaika akachukia akampiga ububu. Kwa hiyo tunafundishwa habari hapa, hata sisi tusiwe watu wa kusita sita Mungu anapokuonya na kukuelekeza jambo la kufanya. Maana yake Mungu anachukizwa sana na watu wasioamini. Kuamini kwako Mungu kunamfanya afanye kazi kwa kishindo kikubwa, kwa sababu imani jinsi inavyokuwa na ujazo ndivyo mambo makubwa yanavyoweza kutokea kwa wepesi na kwa sekunde moja na kuyaona. Kwa hiyo hii habari ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji ni unabii, imekaa katika habari, maana ililetwa habari kutoka serikali ya mbinguni kuja kuweka mission ya kuzaliwa huyu Yohana. Na kwa maono naweza nikakuibia siri moja tu, huyu Yohana Mbatizaji alikuwa ni Eliya aliyepaa na gari la moto, alirejea katika ulimwengu wa roho, akapata bahati kupitia kwa mzazi huyu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Zakaria, akamzaa, lakini alikuwa ni Eliya yule yule alikuja akatimiza mission na ikafanikiwa vizuri kutengeneza njia ya Mungu, njia ya Yesu Kristo, ili kuhubiri kwake Yesu Kristo kusiwe kugumu, kwa sababu tayari habari zilikuwa zimeshatangazwa na Yohana Mbatizaji kwamba ajaye nyuma yangu ni mkubwa kuliko. Lakini kuna siri moja imejificha hapa. Mimba wakati ameishika huyu mama alijitenga miezi 5. Elizabeti alizaa katika uzee, kwa maana ya kwamba Mungu kwake yote yanawezekana. Pengine naongea na mtu ambaye amekuwa tasa muda mrefu, amekuwa mgumba muda mrefu. Hii shuhuda tunaposhuhudia namna jinsi alivyozaliwa huyu Yohana Mbatizaji kwa mtumishi wa Mungu Zakaria na Elizabeti mke wake, inatujenga. Mungu bado ni yule yule aliyewapa uwezo watu wazee wa kupata mtoto, ndiyo huyo huyo ambaye anatufanya sisi tuishi, mimi na wewe. Ni kitendo cha kumwamini. Siri ya tatu, malaika Gabrieli atoa habari ya kuzaliwa Yesu Kristo. Luka 1 mstari wa 26 hadi 38. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Nani huyo? Malaika Gabrieli anampa habari Bikira Maria. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Nani huyo? Bikira Maria, kwa sababu ilimstua. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Akamwambia huyo Gabrieli, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Mariamu anazidi kuambiwa na huyu malaika Gabrieli, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Bado anaongea maneno yake huyu Gabrieli, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Na yeye huyu anauliza ili kufahamu kwa kina, kwa sababu hapo alitaka kujua kwa kina. Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamme katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama alivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Nini cha kujifunza sisi hapa wana wa Mungu kupitia mtumishi huyu aliyepata neema kwa Mungu, aliyeutunza ubikira wake? Cha kwanza kabisa tunafundishwa tuwe wanyenyekevu, na Tuwe watiifu na tuweze kushika amri za Mungu, zaidi ya yote kutii maagizo ya wazazi wetu jinsi wanavyotuelekeza pasipo kwenda nje na sheria ya Mungu. Jambo la kujifunza la msingi hapa, kuzaliwa kwake Yesu Kristo, siri iliyojificha na nzito, na ndiyo ambayo imekusudiwa leo uipate kuielewa. Yesu Kristo hakuzaliwa kwa mpango wa kibinadamu. Yohana Mbatizaji tumeona amezaliwa kwa mpango wa Mungu ndio, lakini pale kuna mahusiano yamefanyika kwa Elizabeti pamoja na Zakaria. Hapa Bikira Maria inatutofautisha jinsi alivyozaliwa Yohana pamoja na Yesu Kristo ni vitu viwili tofauti. Huyu Yesu Kristo amezaliwa katika ulimwengu wa roho na hakuna mawasiliano ambayo yameongelewa hapo kwamba watazaa labda katika uzee au kwa namna gani. Hiyo ni shuhuda ambayo imepangwa leo uelewe na kukufanya upate kuamini, ambaye bado pengine hili halijaingia rohoni mwako, naliona kama lina kigugumizi, ili upate kuamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu na alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pasipo kushiriki baba na mama katika tungisho la mimba. Siri ya nne, Mariamu mzazi wa Yesu amtembelea Elizabeti mzazi wa Yohana Mbatizaji. Luka 1 mstari wa 39 hadi 43. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako iliponiingia masikioni kwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Kitu gani cha kujifunza? Yohana alitoka mbinguni, lakini alizaliwa kwa mpango wa baba na mama. Lakini Yesu Kristo alitoka mbinguni, ila tofauti yake alizaliwa kwa mpango wa Mungu pekee. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alishuka katika ulimwengu wa roho. Siri ya tano, maneno ya furaha ya Mariamu mzazi wake Yesu. Luka 1 mstari wa 46 hadi 56. Mariamu akasema, moyo wangu wamwazimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi, kwa hao wamchao. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyoambiwa baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Mariamu hapa wakati anaimba huu utenzi wa furaha, alikuwa bado katika ugeni kwenda kumtembelea huyu mama Elizabeth aliyekuwa tayari ana ujauzito katika uzee wake. Pia kwenye namba 3 kuna utatu, kwa sababu ndipo Yesu Kristo alipotimiza miaka 30 ambayo ni sawa na 3, akafanya kazi miaka 3 ni sawa na 3, akakaa kaburini siku 3 akafufuka. Kwa hiyo alikuwa anatimiza andiko la Mungu, lakini linacheza katika ufalme wake kwa siri za namba ambazo zimefichwa katika hekima ya Mungu. Pengine wewe naongea na binti ambaye ungepata neema hii ya kumzaa Yesu Kristo pasipo baba, ungesononeka na kuona kama ni fedheha na kuumia moyoni kwamba sasa huyu mtoto atakuwa baba wa nani wakati amekuja katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo tufurahi, maana Mungu yupo nasi muda wote, japo hukuwa hatumuoni kwa sura na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho anatenda kazi ndani yetu. Bali tumwamini na kujua ndiye anayefanya kazi katika maisha yetu. Siri ya sita, Yohana Mbatizaji azaliwa na unabii watimia wa malaika aliyeleta habari kwa mtumishi wa Mungu Zakaria. Luka 1 mstari wa 57 hadi 66. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya huyu mama pia, maana Roho Mtakatifu ni yule yule anayenipa maono mimi, anaweza akakupa wewe siri ile ile na zikashindwa kupishana kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia ukaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Nini tunafundishwa kwa uzao huu wa mtoto huyu? Yohana Mbatizaji alitolewa habari kutoka serikali ya mbinguni kwamba atazaliwa na jina moja kwa moja lilipangwa kutoka mbinguni. Lakini kitu kingine tunachojifunza hapa, Mungu akitamka neno lake lazima litimie, kwa sababu neno lake alisema likishatamka lazima lifanikiwe. Tuonapo changamoto zile ambazo Mungu mwenyewe ameziruhusu zipite katika maisha yetu, tusisononeke bali tuvumilie. Huyu Zakaria alivumilia wala hakuonyesha fedheha. Tunyenyekee kama jinsi alivyonyenyekea huyu. Siku anaongea wala hakusononeka, bali akamtukuza Mungu kwa shangwe huyu Zakaria, kwa sababu alimbishia malaika, na malaika alikuwa amepewa habari na Mungu, maana yake alikuwa pamoja na Mungu. Kwetu pia tuwe tujifunze, tuweze kutembea na Mungu kwa nguvu na kweli, lakini zaidi ya yote imani ijawe ndani yetu. Siri ya saba, kujazwa kwa Roho Mtakatifu kwa Zakaria baba yake Yohana Mbatizaji. Luka 1 mstari wa 67 hadi 80. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Baba Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajilia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, wapo aliowapia Ibrahimu baba zetu, ya kwamba atatujilia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wake, nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee jina njia zake, wajulishe watu wake wokovu katika kuwasamehe dhambi zao, njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuangazia wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Yule mtoto akakuwa akaongezeka nguvu roho, akakaa mjangwani hata siku za kutokea kwake kwa Israeli. Nini tunajifunza hapa?
Baada ya kufumbua kinywa, huyu mtumishi wa Mungu Zakaria akajazwa na nguvu za Mungu, akaanza kumtakasa mtoto bado yuko mdogo. Haya maneno wakati anamtakasa yalikuwa yanarekodiwa katika serikali ya mbingu. Na huyo Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Zakaria alikuwa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni Roho. Kwa hiyo wakati anamtakasa huyu mtoto, alimtakasa bado mtoto mdogo. Nini cha kujifunza hata sisi kwetu? Tuzapo watoto wetu tuwatakase kwa ajili ya kutumika kwa Mungu. Tusiwatakase kwa ajili ya kutumikia mizimu ya mababu zetu. Jinsi ushuhuda wa Yesu Kristo kwamba alizaliwa kwa mpango wa Mungu, alitanguliwa na Yohana Mbatizaji na akatengeneza njia ya wababa kuwarejesha kwa watoto wao, wawapende watoto wao na watoto ilitendeka. Ndipo pale Yohana, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, alipoanza kuambia kwamba kizazi kichanyoka mtakimbiaje hasira ya Bwana, pale Masadukayo walipomwendea umati mkubwa wakiomba wabatizwe na kutubu. Ndivyo agano linavyothibitisha. Yohana aliitengeneza njia ya Yesu Kristo, na alipomaliza pale alipoishia Yesu Kristo akaanza habari ya kuhubiri injili yake, mpaka sasa inahubiriwa juu ya mataifa. Hawa watu wapo mpaka sasa hivi hai katika ulimwengu wa roho. Yohana alikatwa kichwa, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, lakini yu hai katika neno hili. Yesu Kristo alipaa mbinguni akatuachilia Roho Mtakatifu na neno lake linaishi, maana yake yu hai katika neno lake. Tusomapo neno hili, maana yake tunaongea na Yesu Kristo live, na hapa tunapata shuhuda thabiti. Kinachopaswa sisi tuamini na kuboresha na kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu ili tupate kutawala pamoja na Yesu Kristo kama jinsi alivyotabiri. Nyakati tulizonazo ni za utawala wake wa miaka 1000, na atatawala miaka 1000 katika ulimwengu wa roho. Hataleta vifaru wala magari, bali katika ulimwengu wa roho. Roho zetu zitakuwa na hofu ya Mungu na kumwelekea Mungu kwa roho na kweli. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.